Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwaamkie, niwasalimu, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuamsha salama, kutukutanisha hapa. Leo tumekutana na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini mbalimbali, madhehebu ya Kikristo na madhehebu ya Kiislamu. Lakini mimi kama mfunguzi sintosema mengi. Kwanza nitamkaribisha Baba Askofu Samuel aweze kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baadaye atakuja kufungua shekhe kwa maombi, alafu tutakwenda kwenye ratiba kwa sababu tuko nyuma ya wakati, wachungaji ni wengi sana, akiongozwa na Baba Askofu. Baba Askofu, karibu sana baba.
Asante sana.
Asante.
Naomba kwa kumheshimu Mungu tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme mwema, uliye muumbaji wa mbingu na nchi, na sisi wanadamu viumbe vyako tu kazi ya mikono yako. Tazama Bwana, tuko mahali hapa kwa ajili ya kikao hiki na mdahalo huu wa kuzungumzia amani ya taifa letu la Tanzania, taifa ambalo Mungu ulituweka tuwepo hapa. Tunapoanza tunasi neema yako uanze pamoja nasi na hatimaye umalize pamoja nasi. Tumeomba haya na kuamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante. Tukae kwa heshima. Haya, tunaomba tukae ndugu zangu. Sasa anafuata Shekhe Abubakari Kada afungue kwa ajili ya maombi. Shekhe Abubakari Kada, njoo. Na jinsi mlivyotuwekea leo vyombo vyenu ni shida tu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tumekusanyika hapa kwa ajili ya taifa hili ya Rabbil Alamin.
Amina.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uendelee kutupigania na kutupa amani katika nchi ya Rabbil Alamin.
Amina.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge na kila aina ya shari za usiku na mchana.
Amina.
Tunakuomba uwakinge wa Tanzania kwa kila aina ya husuda na chuki na mitihani na fitina ya Rabbil Alamin.
Amina.
Utupitishe salama katika jambo letu la uchaguzi ya Rabbil Alamin, na uipiganie nchi hii usiku na mchana ya Rabbil Alamin.
Amina. Amina.
Hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe ya Rabbil Alamin.
Amina.
Mwenyezi Mungu tunaweka nchi mikononi mwako ya Rabbil Alamin. Tuko watu zaidi ya milioni 60 ya Rabbi.
Amina.
Tunakuomba uwakinge wanawake, uwakinge watoto, uwakinge wazee, uwakinge vijana kwa kila aina ya mabaya ya Rabbil Alamin, kwa uwezo wako na kwa baraka zako. Na wale waliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu wape afya njema, na viongozi wetu endelee kuwapigania, wape afya njema. Utupitie salama katika jambo letu la uchaguzi hili.
Amina.
Hakuna mwenye kuomba isipokuwa ni wewe. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amina.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, asante. Asante. Tukae. Ndugu zanguni, tumeisha jikabidhi mbele ya Mungu, na nataka niseme mkutano wetu umeshafunguliwa rasmi. Lakini kabla sijaanza kukaribisha wasemaji ni wengi sana, nataka nitoe utangulizi mfupi. Ndugu zangu, sisi ni Watanzania na mimi binafsi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, na hawa tulionao ni wachungaji na tuna baba askofu. Askofu ni mtu mkubwa sana, mtu mkubwa sana sana. Wachungaji ni watu wakubwa sana, ni viongozi, wanamiliki nafsi za watu, na kazi yao sio kuleta migogoro au kusababisha matatizo. Kiongozi yoyote wa dini ni kuhakikisha anaiweka nyoyo za watu katika utulivu. Hata Bwana Yesu alikuta mamlaka akasema, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Sasa sisi kwa sababu tunamtumikia Mungu na watu ni hawa hawa, asubuhi wako kanisani na msikitini, jioni wako kwenye viwanja vya siasa. Kwa ni kazi yetu kutafakari na kutoa maelekezo yaliyokuwa mema. Na kama viongozi wa dini tutajikita kwenye kumobilize watu wavuruge nchi, Eti kwa sababu mimi sikuwa kiongozi, itakuwa kwa kweli sio dini, itakuwa na agenda yako ya siri. Na tukimobilize watu, sijui hata misikiti tutaijenga wapi au makanisa. Hapa lazima tujiulize. Kwa hiyo sisi tunasema hatuna ugomvi na chama chochote wala siasa aina yote, lakini tunasimama kuzungumza haki. Kwanza kumekuwa na mifumo mibovu, mtu akisimama kuzungumza ukweli na kutoa makemeo anaitwa wewe chawa. Sasa watu wamekuwa wanaogopa hata kusema ukweli, anaitwa chawa. Hivi kwa akili tu ya kawaida, hata ya mtoto mdogo aliyefeli shule, askofu kama huyu anaweza kawa chawa kwa mtu? Sasa tujiulize, hata kwa akili ya mtoto aliyefeli shule, askofu aliyekwenda shule akaaminiwa na watu na dunia, akakabidhiwa mkoa mzima alinde nyoyo za watu, baba askofu kama huyu anaweza kawa chawa? Hizi ni lugha za kutaka kudhalilisha watu na kubeza watu ili watu washindwe kusimamia yale wanayotaka kusimamiwa. Mchungaji anaingia kanisani, anawaelekeza watu wamjue Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu wa kesho. Mchungaji huyu anaweza kawa chawa, akaacha maneno ya Mungu akawa chawa wa mtu? Imamu au shekhe aliyesoma maneno ya Mungu akamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akaacha Qurani yake akawa chawa? Haya ni maneno ya hovyo ya kuwabeza watu ili watu kuwateza nguvu, kuwadhofisha, kuwa neutralize ili washindwe kusimamia yale yanayotakiwa kusimamiwa. Sasa sisi tuna sacrifice maisha yetu, na hakuna nabii aliyekuwa mjinga. Mitume wote walikuwa wazalendo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzalendo. Yesu Kristo alikuwa ni mzalendo, na ndio maana Yesu akukubali kuikimbia Israel, na aliacha usia kwa wanafunzi wake akasema, watakapokufukuzeni mji huu kimbilieni mji mwingine, kwa maana mtaimaliza yote Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Ule ni uzalendo, ni uzalendo. Sasa tunachokifanya hapa sisi ni uzalendo. Ajenda ya kwanza, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wao ndio chanzo cha vurugu, sio viongozi wa dini. Mimi hapa ni Muislamu, huyu baba askofu ni Mkristo, lakini angalia mapenzi yaliyoje, tumekaa naye meza moja hapo, wote hawa wote ni wachungaji. Leo utasemaje kwamba viongozi wa dini ndio chanzo cha vurugu nchi? Chanzo cha vurugu ni wanasiasa wenye tamaa ya uongozi. Viongozi wa dini hawa wote wanategemea ufalme wa Mungu, sio ufalme wa dunia. Hakuna hata mmoja hapa anayetembea kutafuta ufalme wa dunia. Wote hawa wachungaji, mashehe wote hawa wanaishi, wanapambana wakitegemea ufalme wa Mungu. Sasa ukiniambia kwamba viongozi wa dini ndio chanzo cha vurugu, mimi sikuelewi. Labda kiongozi wa dini ajiingize yeye mwenyewe kwa kutaka yeye mwenyewe dunia. Sasa jambo lingine, kumekuwa na wanasiasa wanasema no reform no election. Haya ni maoni ya mtu binafsi, anayo haki ya kusema, wala tuwezi kumkataza. Ni sawa na kusimama mwambie mtu kwa nini unajitangaza wewe Mkristo? Sasa unataka ajitangaze nani? Wewe kwa nini unajitangaza Muislamu? Unataka ajitangaze nani? Hii ni nchi ya kidemokrasia, ina uhuru wa kuchagua dini na chama. Lakini unaposema no election, bado kuna package ya maneno ya watu wanasema hivi, siku ya tarehe 29 watakiwasha. Naomba hili ndio tuelewane, hii ndio point. Watakiwasha ina maana watafanya watakavyofanya, waingie barabarani ili kulazimisha uchaguzi ule usimame. Nchi na watu milioni 70. Siamini kama milioni 70 yote wamejiandikisha kupiga kura. Siamini. Kwa nini unataka utumie uhuru wa mwenzako kulazimisha wako ndio uwe sahihi? Kwa hiyo tumekuja hapa kujadili hayo kwamba watu wajitokeze wakapige kura, wamchague nani, watajua wao wa kumchagua. Sisi sio kazi yetu kuwalazimisha mchague ni fulani. La. Kwa sababu hatuendi kuchagua askofu wala shekhe wala imamu wala mchungaji. Tunakwenda kuchagua kiongozi wa kuliongoza taifa la Watanzania wenye dini zao mbalimbali. La pili. La tatu, kumekuwa na watu wako nje ya nchi, ili lazima tulizungumze. Wamekuwa wakitoa matusi mabaya sana kwa viongozi wa nchi, kitu ambacho mimi binafsi na nafikiri hata nyinyi wadau mnaotusikiliza nje na mlioko humu ndani, sidhani kama tendo hilo linakubalika kwa mujibu wa kanuni za nchi au wa dini yoyote ile.
Wamekuwa wanatukanwa viongozi wa kiserikali. Na mimi naamini kuondoa serikali sio kuitukana serikali. Duniani kote serikali haiondolewi kwa kutukanwa wala kwa maandamano. Tumeona maandamano ya Libya yameleta vurugu. Leo Libya kumekuwa na marais watatu nchi moja, haikaliki. Tumeona Iraq. Sasa hivi Iraq, jamangu moja juzi naongea naye kwa Baghdad, anasema Mwaipopo Baghdad kama vile Mbagala. Kuisha kabisa, hamna kitu. Nchi iliyokuwa na nchi ya yani ni nchi ambayo ina ushawishi. Leo Libya imekuwa, sisi Tanzania ndio tunawasaidia wa Libya. Watu wote wako tabani. Watoto wameuawa, vijana wamekufa maji wakikimbia wakienda nchi za kimagharibi. Sasa kuna watu wako nje ya Tanzania kazi yao ni kushambulia serikali na kututukania viongozi. Lazima tuwaheshimu viongozi. Kiongozi yoyote awe wa chama chochote, kuheshimiwa ni jambo la lazima kwa kanuni ya dini yoyote. Hilo la kwanza lazima tulijadili. Kumekuwa na watu ndani wakiwapa nguvu wale watu wa nje, na kumekuwa na vyombo, baadhi ya vyombo mpaka viongozi wa dini zote, sio wachungaji, sio Waislamu, sio Wakristo peke yao, baadhi, sio wote, wanasapoti hayo mambo kwa kutaka kuwafurahisha watu. Hivi kweli ukasapoti mtu anayefanya vurugu katika nchi yako kwa kutukana watu matusi ya ngoni? Hiyo ndio sera ya chama? Utaingia Ikulu kwa kutukana watu? Haiwezekani. Haya lazima tuyajadili, ni vyanzo vya kutaka kuleta vurugu. Wengine wamewekwa huko Kenya, wanataka kulinganisha Tanzania na Kenya. Sisi hatuli milungi jamani hapa. Watanzania wote vichwa vyetu viko vizuri, hatushindii malungi. Mtu anakuambia kwamba Tanzania na Kenya, Kenya wako mbali, wako mbali kwa kipi? Mimi nimekaa Kenya mabwana, naijua, nimekaa Nairobi, nimekaa Nakuru, nimekaa Eldoret, nimekaa Mombasa. Tulikuwa na ndugu yangu Abubakar Kado, tumekaa naye Nairobi pale Isli. Tumekaa South B. Kenya ukimwona mtu anakula milo mitatu, na kama wanapinga wananiangalia hapa live, Msomali, Mwarabu, Muhindi. Ukimwona Mkikuyu au ngozi kama yangu anakula milo mitatu, basi anaweza akawa ni Mkikuyu, wale waliowaiwai zamani, royal family, ile familia labda ya rais. Kenya watu wanashindia sukuma wiki na kideri. Sisi hatushindii sukuma wiki nchi hii, tunashindia chakula. Kwa hiyo mambo kuifanyisha Tanzania na Kenya si sahihi. Na serikali haziongozwi kama uniformu ya jeshi. La pili lazima tulijadili. La tatu na lingine la nne au la tano, kumekuwa na mfumo mbovu kabisa hata vyombo vya habari. Nakwambieni ukweli, na kushukuru nyinyi waandishi mmekuja leo. Waandishi wa habari wa nchi hii ndio chanzo cha migogoro na vurugu. Na hata yale mauaji yaliyofanyika Kenya, na kuelezeni wazi bila chenga, yalisababishwa na vyombo vya habari. Na kuna mwandishi wa redio moja Kenya na hifadhi alikamatwa akapelekwa Hegi. Yeye alikuwa anatumia chombo cha habari kufanya uchochezi kwa lugha, kwa kutumia lugha ya kwao. Tanzania tunaeleza ukweli, vyombo vingi vya habari vinanunuliwa na watu wanaotengeneza chuki dhidi ya serikali. Ukiwaita kwenye mikutano kama hii ya viongozi wa dini wanaotaka kuzungumzia amani, wale waandishi hawaji, au wakija watowi. Huu ni ukweli, na tutafika sehemu tutavitaja hivyo vyombo. Tunavijua, vipo vingi sana, tutavitaja. Na wengine wako paka Zanzibar wanajifanya watembea na msafara wa Rais Mwinyi, kumbe wamo wanatengeneza ajenda za siri, na kila kukicha wanawapigia mabwana zao ili wawatumie mshiko kutoka nje, kwa sababu haya yote yanayofanywa nchi hii ya vurugu yameandaliwa na mashirika ya Ulaya yasiyokuwa ya kiserikali, yana finance pesa, yana support pesa, ili watu tuivuruge nchi kama ilivyovurugwa Libya. Libya kama Libya, msifikiri mabwana walivuruga wa Libya wenyewe. Libya ilivurugwa na Walibya wanaokaa nje na Libya, kama hivi Tanzania. Kuna watu wako Marekani, wako Japani, wako Nairobi Kenya, wako Uingereza, kazi yao ni kutengeneza clip ndogo ndogo kuwataki watu ndani ya nchi. Hakuna muuliza wewe bwana, sasa sera ya kumwataki mtu hiyo ndio itafanya kweli upewe serikali? Sasa haya ndio tumekuja kuyajadili, lakini kuna vyombo vinajiita haki za binadamu.
Haki za binadamu na nyinyi kuweni wa kweli. Kwa akili ya kawaida tu ndugu zangu, haki za binadamu msifikiri ziko upande mmoja, ziko kote. Watu wa haki za binadamu, viongozi wa nchi wanapotukanwa hamsemi kitu, mmetulia. Lakini wale wanaotukanwa wakisema washughulikiwe kwa njia za kisheria na kikanuni, haki za binadamu mnasimama mnatetea sana na kulani watu. Watu wa haki za binadamu kuweni wa kweli, mwogopeni Mungu. Hili ni taifa letu sote. Hii nchi ikiingia kwenye matatizo, hakuna wa kwenda kanisani wala msikitini. Hakuna haki za binadamu wala haki ya nani. Waandishi wa habari kuweni wa kweli. Nchi ikiingia kwenye matata, nyinyi hamwezi kushika kamera wala mtopata nafasi ya kuchukua mtu anayezungumza, mtakuwa mnapiga picha maiti. Hata nyinyi mtakuwa katika hali ya hatari. Kwa haya ndio tumekuja kuyajadili hapa. Tunawataka, tunaombeni sana Watanzania wenzetu, siku ya tarehe 29 nendeni mkapige kula. Nendeni mkapige kula. Acheni kulishwa maneno yasiyokuwa na maana. Sisi binafsi kama viongozi wa dini tunasema hatuna chuki na serikali wala na chama chochote kabisa. Na kama mtamwaga damu basi mwageni damu, na damu itakayomwagika tunasema kama maneno aliyosema Pilato wakati anamhukumu Yesu. Pilato alinawa maji akasema, nanawa maji haya, damu ya huyu mtu mtakayoimwaga itakuwa juu yenu na vizazi vyenu vijavyo. Sisi hatutohusika, tunanawa maji. Na wale wote watakaoendelea kuinjinia mapambano, sisi tutanukuu, baada ya matatizo Hegi lazima waende. Wala mtu asidanganye kwamba Hegi watakwenda viongozi wa serikali tu, hata wewe unayechochea. Na kumekuwa na sera za kuambia watu kwamba tutetee wanyonge. Hivi mnyonge ni nani hapa? Kwa sababu tulizane, anayekwambia tupiganie wanyonge anatembea na Lexus na nyuma na bodyguard, anakwambia mnyonge huyu. Sasa unaweza ukashangaa, na ana chama kikubwa cha siasa, anachukua mshahara karibuni milioni 10, anatembea na Lexus au V8, ana nyumba nzuri ya kisasa, anakula na kusaza, watoto wake wako Ulaya, yeye yuko hapa anasema tunatetea wanyonge na mimi ni mnyonge. Wewe mnyonge kweli? Kazi ya kutetea wanyonge ni kazi ya viongozi wa dini na ilifanywa na mitume, na wanaofanya kazi hiyo viongozi wa dini ya mitume ni viongozi wa dini. Sasa nimeona mzee wetu Fahmi Dovutwa, mwanasiasa mkongwe, naye ameingia akishafika. Sasa niombe nimkaribishe baba askofu aseme, kwa sababu ana haraka na amekuja kwa heshima ya kikao hiki. Ana mambo mengi sana. Leo ni siku ya Alhamisi, ana mambo mengi mengi ya kiimani. Amekuja kwa kutuheshimu na kuheshimu kwamba haya tunakwenda kuzungumza ni kwa maslahi ya taifa, sio ya kwake. Kwa hiyo Watanzania, naomba mumsikilize kwa makini sana baba askofu. Karibu baba.
Hapo hapo akae.
Nashukuru sana ndugu Mwaipopo, kwanza kabisa kwa ajili ya mwaliko huu na kwa ajili ya mdahalo huu ambao ni wa muhimu sana kuzungumza juu ya taifa letu la Tanzania. Taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo kwanza limebarikiwa na Mungu, na waasisi wa taifa hili walitujenga katika msingi mizuri ya amani, upendo na mshikamano, na ndio maana tumefika hapa tulipo. Jambo ambalo napenda kuzungumza, ndugu yangu Mwaipopo amezungumza, nianze na swala la amani. Nizungumze kwamba sumu huwa haionjwi. Ukionja sumu unakufa. Unaweza ukaonja kitu chochote kile ukatesti ladha, lakini sumu haionjwi. Kwa nini nasema maneno haya? Hakuna kitu cha msingi na cha maana katika maisha ya mwanadamu kama kitu kinachoitwa amani. Amani ikiondoka, huwezi kufanya biashara. Amani ikiondoka, huwezi kwenda ofisini. Amani ikiondoka, huwezi kwenda shambani. Amani ikiondoka, huwezi kwenda kumsalimia mjomba wala shangazi. Amani ikiondoka, huwezi kwenda kanisani wala msikitini. Na ndio maana mwandishi wa kitabu chetu sisi cha Biblia katika kitabu cha Ibrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe amani inatafutwa kwa bidii. Amani ikitafutwa kwa bidii haishii tu kutafuta kwa bidii, na kwa sababu umepata kwa bidii lazima ilindwe kwa bidii. Haya yanayoendelea Ni ya kuvuruga amani, na mara zote wachochezi wa kuvuruga amani huwa hawapo pindi amani inapokuwa imepotea. Ndugu zangu wa Tanzania na wote mnaonisikiliza, mzee wangu aliwahi kuzungumza, rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ya kwamba akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Ushawishi mwingi sana umewafanya watu watoke kwenye mstari, lakini ukweli ni kwamba amani ikipotea hatuwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana lazima tuombe Mungu juu ya amani ya taifa letu la Tanzania, lakini tuwe na hofu ile ya Mungu ndani yetu. Na mara zote panapotokea chaguzi za namna hii, baada ya kila miaka mitano kunakuwa na vurugu za kila namna. Tusivurugiwe ama tusichanganywe, tusimame katika amani yetu. Na kama jinsi ambavyo tunajua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulishakubali kuwa na vyama vingi na kila chama kina sera zake na kila mtu ana haki ya kunadi sera yake, lakini final ni tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa tusiharibu kabla tujafika katika hicho kipengele. Ninaombeni sana, ninaombeni sana yote anayenisikiliza, hata kama hayupo mtu mwingine asikilize, wewe unayenisikiliza, kuwa barua ya kuambia wengine namna ya kuilinda tunu ya amani ya taifa letu la Tanzania. Nataka kuongea jambo jingine ambalo liko mbele yetu tarehe 29 Oktoba. Ni haki ya kila Mtanzania kupiga kura. Ni haki, na haki hainunuliwi kwa fedha. Ndio maana tumehamasishwa na tunaendelea kuhamasishana kwamba ili upate kiongozi bora, sio bora kiongozi, lazima uweze kupiga kura. Ni kweli kila chama kina nadi sera zao nzuri, hakuna sera iliyo mbaya, lakini final tarehe 29. Biblia inasema katika Mithali 18:18, kula ukomesha mashindano. Katika mashindano yaliyopo sasa hivi, kila mtu, mimi mkinichagua nitafanya hiki, mimi nitafanya, sio dhambi, lakini final ni tarehe 19. Tutampataje rais ama tutampataje mbunge ama tutampataje diwani? Ni pale Mtanzania anapochukua hatua ya kwenda kwenye kituo cha kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Kiongozi anayemtaka, sio kwa kushawishika. Wala usiibe nafasi yako ya kupiga kura, maana ukiibiwa kwa fedha umepoteza haki yako ambayo ni ya miaka 5 tena mpaka uchaguzi mwingine utakapoweza kufika. Kwa hiyo mimi nijaribu kueleza, ni muhimu sana tusipuuzie, japo vipo vitisho vinavyoweza kuwatisha watu ili wasitokee katika uchaguzi. Hebu tuachane na hizo sera za vitisho. Ni haki yetu sisi wa Tanzania, ni haki yetu kila mtu. Ndugu zangu wapendwa, mimi nijaribu kuzungumza kwamba amani inapoondoka na vurugu zikiwepo katika nchi, mwenye kupata shida ni mwanamke na mtoto. Wanaume wote tunaweza tukakimbia tukaenda nchi jirani, lakini huyu mama hawezi kukimbia akaacha watoto. Tutakuwa tumefanya nini? Tujifunze kwa nchi ambazo hazina amani. Tujifunze tu, hata kama kusoma hujui basi tazama kwa macho. Amani ikiondoka hakuna maendeleo. Amani ikiondoka hakuna chochote kinachoendelea. So tuwaombe sana kwamba tujitokeze. Na sisi kama viongozi wa dini tusiingie kwenye ushabiki usiokuwa na tija, lamkini kwa kuahidiwa hela au kwa mambo fulani. Tusimamie haki. Kazi ya kiongozi wa dini kusimamia haki ambayo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu kuisimamia haki, na hii haki ndio itakayoweza kudumu katika taifa letu la Tanzania. Jinsi alivyosema mwenzetu hapa Mwaipopo, ni kweli inaumiza sana kama Watanzania kwa viongozi wetu ambao Mungu ameweka madarakani kutukanwa matusi kwenye mitandao. Hatufurahii. Wakati mwingine Mheshimiwa Rais anachorwa kama katuni, hatufurahii. Mimi nishukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, ni rais mwenye hekima, ni mwenye kifua ambaye hapendi kushambulia, kwa kurudisha mashambulizi. Lakini sisi kama Watanzania lazima tuweze kuichukia hali hiyo. Anapotukanwa kiongozi wetu, umetukanwa wewe.
Narudia tena hiyo point, anapotukanwa rais wetu anayetuongoza ni wewe umetukanwa. Kwa hiyo usipende kusapoti ujinga ama upuuzi unaoendelea, maana hutaleta tija katika taifa letu. Taifa letu ni taifa lililobarikiwa, taifa lenye amani. Lakini bii yake huwa nashangaa, ni mtu wa kuperuzi sana kwenye mitandao, lakini utakuta Watanzania ambao wako nje ya nchi nao wanaiponda nchi yao. Ni sawasawa na mtoto anayemtukana mama yake aliyemzaa. Una akili unapomtukana mama yako aliyekuzaa, hata kama kuna shida, kuna namna ya kutengeneza, kuna namna ya kushauri. Kwa hiyo mimi ni wataka wa Tanzania tusisapoti vitu ambavyo havileti tija. Katika nchi zilizotuzunguka zitatushangaa kusapoti vitu ambavyo havina tija. Tuendelee kuomba kila mtu kwa imani yake ili amani idumu, na ikifika tarehe 29 Oktoba kila mtu akajitokeze, akapige kula, akamchague rais ambaye au kiongozi ambaye anamtaka. Akimaliza arudi nyumbani, asiende kwenye vijiwe kushabikia. Tusingelipenda kuwa na taifa lenye watu ambao wamevunjwa miguu, wenye ulemavu. Tunapenda kuwa na taifa ambalo watu wanaweza kufanya kazi kwa kusonga mbele. Jambo la mwisho ambalo napenda kuzungumza, tunawapenda sana waandishi wa habari, maana waandishi wa habari ndio wanaweza kutufikishia habari na watu wakajua nini kinaendelea. Niwaombeni waandishi wa habari, ndugu zangu, usitumie kalamu yako kuwa kichochezi cha vita. Andika habari ambayo ni ya kweli na habari ambayo haitoashiria vichochezi vya kuondoa amani katika taifa letu la Tanzania. Kama jinsi ambavyo Mwaipopo amezungumza, ni kweli kabisa, asilimia kubwa mahali penye migogoro, waanzilishi waliochukua dumu la petroli kwenda kuzima moto ni waandishi wa habari. Moto hauzimwi kwa petroli. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari, mnapopeleka habari ambayo kuwafungua watu kuelewa, itasaidia sana kufungua ufahamu na itasaidia sana watu kuelewa nini kinachoendelea katika taifa letu Tanzania. Mungu aibariki taifa letu la Tanzania. Mungu abariki viongozi walioko madarakani. Hata swala la uchaguzi Mungu akalitangulie na Mungu akalifanikishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ndugu zangu, mimi niungane na Sheikh Mwaipopo, lakini kadhalika niungane na ndugu yangu hapa Askofu kwa ujumbe mzito aliofikisha kwa umma wa Tanzania. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu ya upendo. Upendo wetu maana yake ni kwamba si kwamba tunaogopa. Tunachozingatia sisi ni kwamba hii nchi kwanza ilivyopigania uhuru wake kuanzia miaka ya 50, wakina Nyerere na wazee wanapigania uhuru wa nchi hii, walipigania kwa amani, na uhuru wa nchi umepatikana kwa amani. Na ninajua kwamba viongozi wa dini walishiriki katika kupambania uhuru wa nchi hii. Tumepata nchi tukapata uhuru mwaka 61. Kuanzia mwaka 61 mpaka hivi sasa, bahati tuliyokuwa nayo katika eneo la maziwa makuu, ndiyo nchi pekee ambayo haijaenda vitani mpaka leo. Yaani kupigana vita vya ndani wenyewe kwa wenyewe, kama vile Kenya walivyodai uhuru wakati wa Mau Mau. Rwanda imetokea mauaji mengi kuanzia miaka 60 mwaka 91. Burundi mauaji yanaendelea kila siku. Kongo Mashariki mauaji yanaendelea kila siku. Kote huko wanapigana. Lakini nchi ambayo imebaki salama ni hii peke yake. Lakini sasa hivi kama alivyosema ndugu yangu askofu, kuna viashiria kwamba kuna watu leo wanatamani twende katika machafuko. Na hili ndugu zangu, nataka mlizingatie vizuri sana. Ile kauli ya mwanzo ya wale ndugu zetu walisema no reforms no election. Kama hakuna mabadiliko hakuna nini? Hakuna uchaguzi. Mimi sikuelewa wanamaanisha nini waliposema hakuna uchaguzi. Nikajiuliza, hakuna uchaguzi, wanajeshi la kuzuia uchaguzi? Hakuna uchaguzi, wanazuia vipi? Baadaye sasa nimeelewa, kumbe wameandaa maandamano. Kumbe wale wale walisema no reforms no election ndio hao hao katika mtandao wao wanaandaa maandamano siku ya uchaguzi ili uchaguzi usiwepo. Na kama uchaguzi hautokuwepo, ina maana kwamba itakuwa ni fujo tupu, kwa sababu inawezekana watu wanapiga kura, polisi walinde wapiga kura, walinde watu wanafanya maandamano. Hivi kuna hali ya amani hapa? Sasa hilo ndio jambo la msingi. Sasa mimi niseme hivi, kumbe watu wanakusudia tu wafanye maandamano siku ya uchaguzi.
Sasa hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na sisi hapa duniani lipo taifa ambalo ni kigezo cha demokrasia duniani, ni taifa la Marekani. Sasa mimi labda nitoe, mnataka mnielewe vizuri. Watu wanaposema watafanya maandamano, je, maandamano hayana utaratibu? Kwa sababu hata Marekani nimesoma utaratibu wao wa Marekani kuhusu mambo ya kuandaa maandamano. Marekani wanasema hivi, ili uandae maandamano yoyote lazima kuwe na organizer wale maandamano, kwa bila ruhusa, kama walivyokuwa na vituo vya polisi wakapiga mawe na wakachoma juzi. Lakini kuna serikali inaweza ikasitisha maandamano hayo na ikatangaza amri ya hatari ambayo inaitwa curfew. Sasa katika kuhakikisha usalama na ulinzi wa hayo maandamano, kipengele cha kwanza, wao wanaandamana wasiwe na silaha, usiwe na bunduki, usibebe mawe na kutii maagizo ya polisi. Watakupenda direction. Kama mnaandamana kutoka Kinondoni mnakwenda Magomeni, muwe na utaratibu na huyo muhamasishaji awepo. Sasa muhamasishaji wa maandamano haya tarehe 29 yuko Marekani, hayuko hapa, hana kibali, hana utaratibu wote wa kisheria. Sasa nasema hivi, kwa mujibu wa hii ni Marekani, kwa Tanzania pia kuna taratibu zake. Ili uandamane uende polisi, wakupe kibali, wafanye intelijensia yao, wajiridhishe, waone maandamano haya ni salama, wanakuruhusu. Huu ndio utaratibu wa dunia nzima. Sasa mimi na sisi tunahoji swali hili kama viongozi wa dini. Tumeambiwa tarehe 29 kuna maandamano yasiyofuata utaratibu wa kisheria. Sasa haya si maandamano, hii ni fujo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba jina la maandamano liondoke, sasa walete jina la fujo. Kwa hiyo niseme hivi, ndugu zangu waandishi wa habari mliokuwepo hapa, mimi niseme kutoka moyoni mwangu, Sheikh Mwaipopo na chaneli yake hii, na nyie waandishi wa habari ni mashahidi, amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha amani, sio leo wala jana, si ndio? Ni kweli. CCM ina vijana wengi sana, vijana wa CCM, makada wa CCM nchi nzima. Hivi ni kweli nyie vijana wa CCM kila mmoja wenu ana simu? Rais anatukanwa, nchi inadhalilika, nyie mna simu kila mmoja mikononi, nchi inadhalilika, mmekaa tu hamfanyi jambo lolote. Sheikh, kuna haja gani ya kuwa na vijana wa nchi hii ambao wanaipenda nchi hii? Rais anadhalilishwa, viongozi wanadhalilishwa, na hata viongozi wa dini wakisimama kutetea wanatukanwa machawa. Na hiyo ndio mbinu ya kutunyamazisha kwamba tusiseme chochote. Na hawa wameshinda kwa maana kwamba mitandao imetawala wao, na si kwamba wanafanya kwa bahati mbaya, wamejipanga. Leo kiasi kwamba imefika mpaka watoto wetu ambao hawana maarifa washaingia katika mtego wao. Leo wanazungumzia vurugu na maandamano. Kwa hiyo niseme hivi kwamba naiomba serikali kama shekhe kwamba haya si maandamano kwa mujibu wa utaratibu wa maandamano. Wakitaka kufanya maandamano waende wakaombe kibali, wakipewa wataandamana na serikali itawapa maelekezo, lakini kama utaratibu haupo, hii ni fujo. Ni lazima wananchi wanaopenda nchi hii wasiwe upande wa hao watu. Na sasa hivi tumegawanyika makundi mawili, kundi la wanaotaka amani na kundi la wasiotaka amani. Na hawa wasiotaka amani tutawajua tarehe 29. Tunawasubiri waingie barabarani, na serikali isipowachukulia hatua, sisi wenyewe tutaingia front kupambana nao, kuwazuia. Kwa sababu haiwezekani wananchi asilimia milioni 61 nchi iharibiwe na watu wahuni wachache. Kwa hiyo niseme hili jambo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza kwa uchungu kama shekhe ambaye kwanza siogopi, lakini kama alivyosema baba askofu, tuna watoto nyuma yetu, tuna wakina mama. Nchi hii ikiharibika tunakwenda wapi? Kwa hiyo ifike mahala lazima kila mmoja asimame kukemea, na ndio maana tumesimama hapa kama viongozi wa dini tunasema hatutaki fujo. Kama kuna mabadiliko yoyote tutasubiri baada ya uchaguzi, na nimeona katika ilani ya CCM wanasema baada ya uchaguzi watakuwa na tume ya maridhiano. Tuna haraka ya kwenda wapi? Lazima tuwe na subira, tuwe na subira, tusubiri uchaguzi uishe, tutakaa tena, tutajadiliana. Nakumbuka kama awamu ya 5 Kikwete aliruhusu baraza la katiba, serikali ikatumia bilioni 300 kwa ajili ya kupata katiba mpya. Hawa hawa wanajiita wapinzani wakatoka bungeni, mchakato ukafa, wakaja na agenda zao wakatuvuruga, lakini pesa ya umma imetumika. Sasa mchakato ule ule unaweza ukaendelea tu baada ya uchaguzi, na sisi kama viongozi wa dini tunaishauri serikali. La mwisho, kwa sababu tuko wengi hapa, natoa ushauri kwamba kuanzia leo Na mimi naomba, tuna mufti wetu anaitwa wa BAKWATA Sheikh Zuberi, tunamuomba, maana kiongozi haamrishwi, atoe amri kwa maimamu wote wa misikiti nchi nzima. Tumebakiza wiki tatu katika uchaguzi. Kila imamu lazima atoe hotuba kuzungumzia amani. Na waonye watu, vijana wetu ambao wana jazba, wengine hawana elimu, hawajaelimishwa vizuri, kutokujihusisha na machafuko. Lazima wawaeleze waumini wao kwamba watu wajiepushe. Hiyo ni kazi ambayo tunamwomba Sheikh wa BAKWATA alifanye hivyo. Kwa upande wa Wakristo nao wanafanya. Na imani kabisa kwenye makanisa wanawaambia watu wapige kura kwa amani, waondoke kwa amani. Na ndio maana tumekusanyika hapa. Tuna maaskofu, tuna wachungaji, tuna watu mbalimbali ambao tuna uchungu wa nchi hii. Na hatutojali kauli za wale watu kusema sijui ni chawa. Hapana, nchi ikishavurugika. La mwisho, Rwanda, wale Wahutu waliwaua Watusi 800,000 ili wao wakomeshe nini utawala wa Watusi, wao wachukue nchi. Matokeo yake wamepigana, nchi hawakuipata. Wakaja watu wengine, lakini mpaka leo maumivu ya mauaji ya kimbari leo yanawatafuna mpaka Wanyarwanda mpaka leo. Sasa ndugu zangu, kwa hayo machache niliyozungumza, na kuombeni kwa hisani zenu, ndugu waandishi wa habari mlioko ndani ya Tanzania na mlioko nje, tusaidiane katika hili kama alivyosema ndugu yangu askofu hapa, ili nchi iendelee kuwa ya amani. Tusitumie vita kupata haki. Tutapigana na nakupeni kitu kimoja. Huku hii nchi hii, ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, tuna Waislamu sisi. Na sisi Waislamu tumegawanyika makundi mawili. Kuna Waislamu wengine hawaambiliki. Vita ikianza hapa ni miaka 100 ndio wa kuituliza atakuwepo hapa. Sio, mnielewe vizuri eh? Kuna watu wanasubiri tu. Na katika Wakristo kuna makundi yao vile vile, pengine wanatamani nchi ivurugike tu wapate sababu. Tutapigana hapa miaka 100 ndugu zangu. Hatutakuwa tena na nchi hapa. Kwa hiyo tumeongea kwa uchungu, lakini sote tuna nia moja. Maaskofu na sisi tunajenga nyumba moja, tusigombee fito. Kwa hiyo nakuombeni kwa hayo machache, nimuombe Mwenyezi Mungu ajalie kikao hichi kiwe chenye kheri na ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote, na Mwenyezi Mungu awawezeshe sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana Watanzania. Uchaguzi uwe na amani tarehe 29 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Karibu baba askofu.
Asante sana. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nami pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali hiki cha kusema na nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na viongozi wa dini ambao tumekusanyika mahali hapa siku ya leo. Rai yangu kubwa ni jambo moja ambalo ninalo. Ni kwamba tunachohitaji watu wa Mungu ama Tanzania yetu tumebarikiwa. Na Tanzania kama tumebarikiwa, basi tuenende katika baraka. Na hizi baraka ambazo Mungu alizotujalia tusizipoteze. Kwa sababu tunapopoteza haki zetu za msingi ni kwamba tunaweza tukaona kwamba mwisho wa siku yanayokuja kutokea ni machafuko makubwa sana. Kwa hiyo haki ya msingi ya kwanza niseme kabisa la kiuchaguzi, tuhamasishe watu kwenda kupiga kura. Kura yako ni haki yako. Tunaposemezana watu wengine huku kelele za huku, zipo kelele nyingi sana, lakini mimi huwa na usemi mmoja: usipende kutembelea masikio, jaribu kutembelea macho. Unapoona, maana yake ni kwamba kila kitu kipo katika makusudi ambayo yamepangiliwa. Lakini ukitembelea masikio, maana yake kwamba utakuwa unasikia kila jambo, na mwisho wa siku unapolisikia lile jambo linakupa taharuki. Linapokupa taharuki, maana yake ni kwamba watu wanapotukana, rais anapotukanwa, we mwenyewe kiongozi wa dini unatukanwa. Kwa hiyo haileti picha nzuri kwa Watanzania. Watanzania tunajulikana kwa sifa ya upole. Tunapojulikana kwa sifa ya upole, basi tusishikwe masikio na watu ambao wako nje, ambao wao kazi yao ni kuitakia Tanzania mabaya. Leo hiyo wakiona Tanzania tunapigana, wakiona Tanzania tuko katika mazingira ambayo sio, basi wao wanafurahia kwa sababu wanasema yes, tumewaweza. Lakini sasa tuishinde hii vita, tuishinde. Askofu ameongea na shehe hapa ameongea. Kwa hiyo cha msingi sisi wote tuweze kuwa kitu kimoja, tuijenge nchi yetu.
Tutembee pamoja, na tunapofika sehemu moja wote kwa pamoja, baadaye tunasema kwamba tumeshinda vita hii na hakika mambo yatakuwa mazuri kabisa. Lakini cha mwisho kabisa niseme kwamba viongozi ama waandishi wa habari mmekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuleta machafuko, kwa sababu mnapoleta haya mambo, maana yake ni kwamba mtu anapokuja kwenye blog ya vyombo vya mtandao anafanya vitu vya kusema kwamba hawa watu tuweze kuwaweka katika mazingira magumu. Sasa mnatupa kazi ngumu watumishi wa Mungu wengine, mnatupa kazi ngumu mashehe, mnatupa yani kiasi kwamba badala ya kumwomba Mungu tuna kazi ya kuhamasisha amani. Amani yetu ni jukumu letu wenyewe. Amani yetu tunapoichezea ni sawa sana unapoenda katika mazingira ambayo sio mazuri na kuichezea amani yako. Embu iweke amani yako kuwa salama, usiweke amani yako kwenye kitengo ambacho cha kuipoteza. Hebu tuijenge amani ikae vizuri, na Mungu wetu atusaidie katika kuijenga amani yetu. Mungu awabariki sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Maaskofu, viongozi wangu wakubwa, shehe na wachungaji wote mliopo. Shalom. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Imekuwa ni kisiwa cha amani kwa muda mrefu. Nchi hii iliwekewa misingi ya amani tangu awali. Hatukupigana ili kutafuta uhuru. Mzee wetu Nyerere aliongea, alizungumza. Hatukumwaga damu, tuliongea. Tanzania ni nchi ya watu wenye hekima, ni nchi ya watu wenye busara. Tanzania tuna tunu, amani ni tunu. Unapoona tunaweza kuamka asubuhi tukaenda kina mama tukafanya kazi zetu akina mama ntilie, ni kwa sababu kuna amani. Ukiona tunakaa tunauza machungwa, tunaenda tunabeba samaki tunakaanga, sisi akina mama ni kwa sababu tuna amani. Watu wengi wanaopiga makelele ni kwa sababu hawana kazi, mchungaji wangu, hawana kazi ya kufanya. Wana bando la kukaa na kuongea. Lakini mama ambaye yuko hapo nje anatafuta hela ya kula akamlishe mtoto wake, akalipe ada. Mi mamangu ni mkulima, hajui hiyo simu ya nani ipoje. Yule mkulima kule nyumbani ana muda wa kusikiliza hizo taarifa za namna hii. Kwa hiyo tusikubali watu wengine watuharibie, watu wenye maisha mazuri, watu ambao wamekaa kwenye viyoyozi wanaongea, watuharibie sisi Watanzania wa kawaida ambao tunajua hali ya maisha ya Mtanzania. Ndugu zangu, mimi naweza nikasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo unaweza ukatoka nje ukatafuta hela ukapata. Nimeona nchi ambazo kupata 10,000 sio kitu rahisi. Usione watu wana majengo mazuri, wanapiga picha za mitandaoni na wao katamani kwamba ile nchi ni nzuri. Hapa Tanzania mtu anaweza kapanga chumba cha 50,000 akalala kwa amani, lakini nenda hapo South Africa kama utapata chumba cha 50,000 kwa wapi utapata chumba cha 50,000? Sababu 50,000 ni kama randi 300, sijui randi 400. Hakuna nyumba ya randi 400. Hapa unaweza ukawa na nyumba yako ya 150,000 ukapanga chumba na sebule. Uwezi ukafanya hivyo vitu nchi zingine. Hapa unaishi kwa amani, unakula ugali wako, unashiba, unakaa kwa amani. Kwa nini ulete vurugu? Ninaamini tunaweza kutofautiana kimawazo, Kwa sababu sisi sio mambuzi, tuna akili tofauti, lakini ni namna gani tunaleta zile tofauti zetu. Unaweza ukatofautiana kabisa na mambo, lakini ni namna gani unaleta zile tofauti zetu? Je, ni namna ya kwenda kuandamana? Tuangalie wenzetu walioruhusu kumwaga damu, leo wako wapi? Vitu vingine wala uhitaji kuwa nabii, uhitaji kuwa mtu wa kiroho, unahitaji tu kuwa na akili timamu, yani ya kuangalia mambo yalivyo. Angalia Kongo, tangu ile nchi imeanza vita mpaka leo wamefika wapi? Angalia Uganda, Rwanda, wamefika wapi? Tuangalie wenzetu wa Kenya huku ambako waliibuka juzi juzi hapa, wameibuka kweli kweli, wamevunja vitu, wamefanya vitu vyote walivyofanya, wamefika wapi? Ni nini kilichobadilika? Sisi akina mama, kwa sababu nazungumza hapa kwa niaba ya akina mama wenzangu ambao tunapambana na maisha, tuwalee watoto wetu, tuwapeleke watoto wetu shule. Akina singomaza ambao waume zetu walituachia mimba wakatuacha, sisi tunapambana, tunataka tuwalee watoto wetu kwa amani. Tunataka twende sokoni tukauze samaki na dagaa kwa amani. Tunataka tuuze matunda, tulete hela nyumbani, tusomeshe watoto wetu kwa amani. Usikubali kuleta vurugu, usiwe mmoja. Yani unajua historia inapoonekana, ipo siku utaulizwa ulikuwa wapi wakati watu wanapigana. Ulikuwa barabarani huko na wewe unasapoti vitu kama hivyo, au ulikuwa ni mmoja wa waliokataa? Basi uwe ni mmoja wa watu watakaokataa vitu vya ajabu kama hivyo. Nenda kapiga kula, ni haki yako kupiga kula. Nchi yetu tunapigaga kula, tunaongea. Chagua kiongozi unayemtaka wewe. Usikubali kusikiliza. Ukiangalia watu wafanye kampeni, unajua watu wanataka kufanya kampeni. Wewe kama unataka kuleta kampeni, tuambie sera zako. Sisi wa Tanzania tuna akili, tutaangalia sera zako, una mpango gani, na sisi wa Tanzania tutakuchagua. Lakini usituambie huyu mbaya, huyu mbaya. Tuambie wewe unaleta kitu gani, umefanya nini na unaleta nini, tutakupa kula. Simple as that.
Naam.
Wala hatutaenda sisi tukamuulize Mungu. Tutamuuliza Mungu namna gani na unaonekana kwamba wewe hufai.
Naam.
Tunakuchagua kama unaonekana kuna vitu vya maana unaleta, kwa sababu sisi ni watu wenye akili.
Thank you mama. Naam.
Tanzania ina akili, sio watu wa kupelekwa pelekwa.
Naam.
Kataa mambo ya kihuni kihuni. Sisi sio wahuni, sisi ni watu wenye akili. Na Mungu ametuweka hapa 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 sisi wa Tanzania, sisi ndio mfano wa kuigwa. Wengine wanapogombana huko, sisi tuna la kusema, waone kwamba Tanzania inajua kupambana, inajua kuleta amani. Amen. Sisi ni watu ambao tunajua tunataka nini. Kwa ndugu zangu, leta sera zako, eleweka unasema nini, tutakuchagua. Nenda kapige kula, mchague rais unayemtaka, utakuwa umefanya jambo jema, na Mungu awabariki sana.
Kwanza nashukuru sana kukaribishwa katika mkutano kama huu. Ni mara chache sana kupata nafasi kama hizi. Nakushukuru sana Bwana Eko Betwel Poli kwa kunikaribisha katika hili kongamano. Nimefurahi sana. Napenda nizungumzie kidogo amani. Kwanza ni wajibu, unataka kusoma civics au somo la uraia, ni wajibu wa kila Mtanzania kuilinda amani ya Tanzania. Imeandikwa hivyo, ni wajibu, sio ombi. Sasa hatuna namna nyingine yote na wala sio option kwamba amani tuilinde au tusilinde, lazima tuilinde. Na amani ndio mwanzo wa vitu vingi sana au maendeleo mengi ambayo popote unaweza ukayapata kupitia amani na si vinginevyo. Kwa watu ambao wamepata adha kwa mfano ya maradhi, kama napenda nitolee mfano wa mimi iliyotokea, kuna kipindi tulipata shida ya maradhi.
Na tukaenda kutibiwa nje. Hakuna kitu kibaya nilichokuwa nakichukia kama ukionana tu kwa vile mimi mweusi obvious unaonekana wewe sio mtu wa pale. Ukionana tu umekuja kutibiwa. Ina maana hiyo moja kwa moja inaonekana nyinyi kwenu hamjiwezi. Ilikuwa inanikera sana, nilikuwa najikuta nakuwa mnyonge bila sababu kusema kweli. Nakuwa mnyonge sana. Lakini sasa hivi kuna development kubwa sana ya nani health facilities kwa Tanzania. Lakini hayo yote yanakuja kwa sababu amani. Tuna taasisi nyingi sana ambazo zinatibu watu hapa Tanzania. Na ukisoma hata reports za nchi, kwa mfano taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kuna wageni. Hiyo ndio nilifarijika zaidi, na mimi nilikuwa napenda sana kwamba Tanzania na sisi tuwe hub Afrika, uiangalie Tanzania kwenye sekta ya afya, yani waje Tanzania wa Afrika wenzetu kuja kutibiwa. Nakumbuka kipindi tuko tunatibiwa huko nje, tukopo na wa Nigeria. Wale wa Nigeria akaniuliza nani, namwambia mimi Mtanzania. Sasa Watanzania sio tatizo. Tatizo sisi wa Nigeria ni wakubwa sana Afrika, ilibidi tuwe na nani na hospitali zetu, lakini tunakuja kutibiwa huko nje. Hii ni aibu sana. Lakini this time nimesoma reports za kwetu, kuna mataifa ya Afrika na nje ya Afrika wanakuja kutibiwa Tanzania. Hii ni kitu kimoja kizuri sana. Sasa nikikumbuka yale machungu nilikuwa napata kule, kusema kweli nafarijika sana. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Na ndio maana nikasema amani sio option, ni lazima tuilinde kwa nguvu zote zile tulizo nazo. Lakini hata ukianza kuangalia maendeleo tu kwa ujumla wetu, majirani zetu kama alivyosema nani Brother Mwaipopo hapa, sawa, kitakwimu Kenya wametushinda. Lakini wametushinda shindaje kiuchumi? Sisi tuna uchumi, wanasema uchumi mjumuishi.
Naam.
Wao sio jumuishi. Huwa napenda kutolea mfano mmoja mdogo sana. Wana kampuni moja na ndio mkatafute takwimu zake, inaitwa Safaricom. Safaricom ukienda kuchukua ukubwa wa ile Safaricom, ile kampuni ya mawasiliano, ukubwa wake tu peke yake ni sawa sawa na ujumlishe makampuni 10 makubwa ya Tanzania. Weka mo TBL, weka mo Voda, weka NBC, weka CRDB, yote 10 ndio unapata kampuni moja ya Kenya. Sasa ni kibaya. Unakuwa na mtu mmoja mkubwa aliyopitiliza kiasi kwamba anaweza akaamua akasema chochote kile na watu wote mkamfuatisha. Lakini hata ndani ya Kenya yeye mwenyewe huyo Safaricom, yeye ana uchumi, inabidi amewaacha wenzake kwa mbali sana. Sasa huo uchumi wa namna hiyo Kenya ndivyo ilivyo hivyo mpaka kwa mtu mmoja mmoja chini. Maskini wa Kenya hawezi akamiliki ardhi. Lakini Tanzania hapa sisi tunamiliki ardhi. Yaani sio issue ya ardhi. Ardhi ni kwamba wewe mwenyewe tu hutaki kumiliki ardhi Tanzania. Sio issue. Sasa unapokuwa na uchumi jumuishi kama Tanzania ilivyo ni nzuri sana, na hii yote inakuja kwa sababu ya amani. Tunaweza ndio tukabishana nini, kubishana ni kitu cha kawaida, kwanza ndio binadamu alivyo, hatuwezi kuwa sawa. Lakini tutafute namna nzuri ya kubishana, lakini katika lengo la kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu. Leo hii siamini kama wa Libya ndicho hicho kilichokuwa sasa hivi ndicho walikuwa wanakitaka. Siamini. Siamini kabisa kama hichi walicho nacho sasa hivi ndicho walikuwa wanakitaka. Sawa, walikuwa wanapingana, sawa, Gaddafi anaweza kawa alikuwa mbaya kabisa. Lakini wangetafuta njia bora nzuri zaidi ya kuhakikisha kwanza tunalinda amani ya nchi yetu, then tunadili na Gaddafi. Lakini wao wamedili na kila kitu, wameharibu sasa hivi, na kama nchi nadhani haigawanyiki, kila sehemu kuna rais huku, upande huku, huku na hivyo. Sawa. Kwa na sisi wa Tanzania tuilinde amani yetu kwa wivu mkubwa, isitutoke, tuwe nayo. Haya mengine yote yatakuja. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuruni sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutupa uhai kufika hapa katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na Sheikh Mwaipopo. Lakini tunampongeza sana Sheikh Mwaipopo kwa sababu mwaliko ulikuwa kwa muda mfupi jana. Baada ya kupata simu yake nikamwambia nitakuja kwa sababu tunazungumzia amani. Na nyote pia mlofika, mababa askofu, wachungaji na mashehe, tunajua mmeacha madhabahu zenu, mmeacha waumini wenu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya wito, na wito huu ni ibada, na ibada hii ni kwa ajili ya taifa, kwa sababu taifa hili kama likianguka na kuteketea, hakuna mchungaji, hakuna shekhe, hakuna mhubiri yoyote atakayeweza kuwahubiria waumini wake ili waweze kuchukua neno la Mungu. Mimi nina dakika 3 wala sio 5. Kwanza, nimepata bahati ya kutembea nchi nyingi sana, na baadhi ya nchi Nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Mwaipopo katika nchi ambazo zina vita. Nimekwenda Kongo, Kongo nimetembea nchi nzima 1999, 1999. Kwa Kifaransa wanasema 1999. Niliingia katika taifa la Kongo, lakini sikuishia Kongo, nikaingia Angola. Angola nikafika Nzaji, nikafika Dundu. Haya ni mataifa ambayo yana vita muda mrefu, toka watu wanazaliwa mpaka wanakuwa. Hayo ni mataifa, ni vita tu. Savimbi vita, kipindi cha Kongo, Mobutu wakati uko hai, vita vilikuwa ukanda mdogo sana. Na nilibahatika wakati mzee Laurent Desire Kabila anapigwa risasi, mimi niko Kongo Kinshasa. Jinsi gani ilivyoweza kulila taifa lile, wanakula mlo mmoja kwa sababu ya vita. Imegawanyika nchi ile, Tshisekedi anatawala maeneo yake na wale waasi nao wanatawala maeneo yao, tena yenye uchumi, ikiwemo Goma, ikiwemo Kisangani, ambayo maeneo hayo government ya Kinshasa ilikuwa ikitegemea kwa asilimia kubwa kuendesha serikali yake. Lakini leo nchi imegawanyika. Nchi ile imefikia stage mpaka Rais Kabila ambaye huyu alifanya mambo makubwa ameambiwa kwamba na mahakama ya kijeshi atanyongwa. Tumeona baraza la maaskofu limekaa kwa sababu ni viongozi wa dini, wamekosoa ile hukumu, wakasema mmekosea, kipindi hiki ni kipindi cha amani. Kabila ana wanajeshi wako ndani ya jeshi, Kabila ana ushawishi ndani ya nchi, hamwezi kumnyonga kwa kutoa hukumu kwa kutaka kumuua kiongozi mkubwa kama huyu. Mimi nitazungumza makundi matatu. Nitazungumza waandishi wa habari kwa kifupi, nitazungumza wanaharakati kwa kifupi, nitazungumza wanasiasa kwa kifupi, nitazungumza viongozi wa dini. Haya makundi ndiyo makundi yanayoharibu nchi.
Fitna sana.
Wanahabari kwa sababu ya kutafuta view, wanahabari kwa sababu ya kutafuta wafuasi, anaweza akaposti habari ambayo anajua kabisa haina ukweli. Habari hii inaweza ikaligawa taifa, habari hii inaweza ikawa haifai katika maadili ya Mtanzania, lakini kwa sababu mwanahabari anataka alipwe na YouTube, ataiposti ile habari kwa ushawishi, anajua watu wataiangalia sana. Leo kila mmoja ana simu hapa, ingia katika mitandao ya jamii, habari zenye kuwa na view nyingi ni habari za uchokozi, ni habari za uchochezi, ni habari zisizokuwa na maana, ni habari za matusi. Hizo ndio habari zenye view kubwa. Lakini viongozi wa dini baadhi yao tumeona katika mataifa tuliyokwenda. Mimi nimekwenda Rwanda, nimekwenda Burundi, katika mataifa ya Afrika nimetembea mataifa zaidi ya 15. Mwaipopo anajua, tumetembea na tumeona ni jinsi gani baadhi ya viongozi wa dini na wanahabari waliweza kutumika kutoa ushawishi katika redio zao, katika madhabahu zao, iwe msikitini ama kanisani, kwa kushawishi watu kwa sababu ya dini au kwa sababu ya ukabila. Sasa leo tuna vita ya siasa na demokrasia ambayo wao wamekuwa wakiita. Ogopa sana vita ikija kuingia kwenye dini, hiyo ni vita mbaya. Leo Sheikh Mwaipopo amefanikiwa hapa, tunakaa na baba askofu, tunakaa na wachungaji, viongozi wa dini wanafanya makongamano na mashehe kwa sababu ya kuhubiri amani. Amani ikiisha hapa Magomeni tulipo, hautosikia raia, hautosikia gari, hautosikia daladala. Hapa wanajani wanajeshi, na wanajeshi watakaoingia, wapo baadhi ya vibaka watavamia katika hayo mapigano, watavunja nyumba za watu, wataiba maeneo ya watu, watawanajisi watu, watafanya ubakaji. Na huo tumeona katika nchi ya Kongo na mataifa mbalimbali ikiwemo Angola, nimefika na Msumbiji. Mmeona juzi kikundi kidogo kimeingia Mocímboa da Praia, kikaingia Mueda, kimefanya uharibifu mkubwa sana. Miaka 7 nyuma tulikuwa na Sheikh Mwaipopo, tumefika mpaka Nampula, tukafika mpaka Maputo, tukafika mpaka Pemba. Kagame ndio ameenda kusaidia na majeshi yake, amani imerudi katika nchi ya Msumbiji. Sasa tunapozungumzia, na wasihi sana viongozi wa dini na wanasiasa, kabla ya kutamka tamko lako, idha arata an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan faamdhi wa in kana sharran fantahu. Kabla ya kulitamka jambo, angalia mwisho wake lile jambo unapotaka kulitamka. Kama jambo lile ni la kheri, basi lifanye, na kama jambo lile ni libaya, basi liache.
Kwanza, kabla ya kutaka amani ivurugike, kila mwenye mtoto mdogo nyumbani analea, kila mwenye mke nyumbani ambaye ni mkewe, kila mwenye mzazi ambaye anamhudumia kijijini, fikiria kwanza mtoto wako, fikiria mzazi wako, fikiria mke wako, fikiria na wale ambao wewe utoke ili wao waweze kupata kipato cha kula. Ukiwafikiria wale, hautokuwa na ushawishi wa kutaka kuvuruga amani ya taifa lako. Leo ukienda Pyongyang katika nchi ile ya Korea, mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook hakuna. Na hapa mitandao ya kijamii imekuwa na ushawishi mkubwa wa kutaka kuvuruga amani, ikiwemo TikTok, ikiwemo Facebook, ikiwemo YouTube, ikiwemo na WhatsApp na mitandao mingineo. Lakini mitandao hii, mimi kama binafsi ningekuwa na uwezo, ningeomba vyombo vya mamlaka husika vimshawishi Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wetu anagombea, kwamba vyombo hivi vya mitandao siku 5 kabla ya uchaguzi mitandao izimwe, kwa sababu ndiyo yenye ushawishi mkubwa wa kuleta vurugu katika taifa la Tanzania. Inakuwaje leo mtu yuko Marekani anaorganize watu hapa Tanzania? Inakuwaje leo mtu yuko Kenya anaorganize hapa watu Tanzania, na watu wengine bendera fata upepo? Sasa wale bendera fata upepo ndio wanakufaga kama kuku. Nenda kapiga kura tarehe 29, rudi nyumbani kwako kapumzike, kasikilize nani anayefaa kuchaguliwa, nenda kamchague. Usiingie katika mkumbo wa kumtukana rais, usiingie katika mkumbo wa kutukana viongozi. Leo ukizungumza hivi wote tunaitwa machawa. Sasa mnataka tuwe machawa? Sisi tunaitetea nchi, tunazungumzia amani, tubaki katika madhabahu zetu, tuwahubirie amani watu wetu. Na wanasiasa tunawasihi na nyinyi kuweni na kauli nzuri ambazo mnajua kauli hizi hazitolivuruga taifa hili. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwaipopo, rais amesema baada ya uchaguzi siku 100 kutakuwa na maridhiano. Hakuna kauli nzuri kama kuzungumza. Uislamu unaruhusu watu wanapogombana wakae, wazungumze, wajadiliane, kila mmoja atoe tofauti yake. Na wasihi wanahabari, na wasihi wanasiasa, na wasihi viongozi wa dini mpo hapa, na wasihi na vijana wa Tanzania ambalo ni taifa la kesho. Amani ni tunu kubwa sana, ikipotea kuirudisha kwake kasi yake ni kubwa.